Ngoja tu kale mandazi wewe. Nafunga, naomba, na kesha, na mbo. Alafu mwambie Mungu nilifuata hela. Halo. Hela tunazifuata tukiwa ndani ya nani? Unajua nilimshangaa yule dada. Ananiambia mtumishi, mimi sikwenda pale kwa hiari yangu. Nilienda kufuata hela. Mniongoze sala ya toba, nilikuwa na mchungaji mwenzangu. Una miaka mingapi? Anasema na miaka miwili pale. Inawezekana mtu akakaa miaka miwili kanisani, kumbe hajampa Yesu maisha. Anasema tazama nagonga. Mtu akifungua, maana yake unaweza ukaenda kwa mtu ukagonga mlango. Hivi asipoingia, asipokufungulia utaingia? Kikawaida tu, asipokufungulia utaingia. Ukiingia basi utakuwa dikteta. Lazima yule mtu akwambie karibu, alafu akufungulie. Karibu ukae. Na Yesu yuko vile vile. Amesema mtu akifungua mlango, maana yake mtu akiwa tayari kufanya nini? Kumpokea. Mtu anaweza akaokoka kwa sababu ya baba. Baba si ameokoka? Yeye anakuambia nimeokoka. Kumbe akija kukwambia mimi sijawahi kuokoka. Nilifanya hivyo tu kwa sababu ya kumridhisha baba yangu na mama yangu. Halo. Hii point tumeiandikaje? Sababu ni point muhimu sana. Nimekwambia hii point ya nne anasema ili Yesu akija kugonga kwenye moyo wako akute uko tayari kupokea alichokibeba. Kumbe tunaona Yesu anapokuja amebeba vitu vya uponyaji sasa. Inawezekana amebeba ndoa yako kwa wakati huu. Inawezekana amebeba kazi yako kwa wakati huu. Inawezekana amebeba uponyaji wako kwa wakati huu. Inawezekana amebeba wokovu kwa wakati huu. Kuna vitu Yesu anakuja amebeba. Nimesemaje mwana wa Mungu? Hapo ulipokuja kanisani kuna vitu Yesu amekuja amebeba kwa ajili yako. Uliyesema amina, Mungu akubariki. Amina. Kwa hiyo akija amebeba, anataka uwe tayari. Maana kama hauko tayari, atakuacha ataenda kwa mtu ambaye ana haja. Anasema walipona wenye haja. Unakumbuka yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12, alikuwa na nini? Sema alikuwa na haja. Alijipenyeza akasema nikigusa pindo la Yesu nitapokea uponyaji. Aliazimia uponyaji wowote unaanzia ndani ya moyo wako. Ili uthibitike, unaanzia maamuzi ya ndani kwamba hili jambo limenichosha, nataka nitue huo mzigo. Mathayo 11 pale mstari wa 28 anasema wenye kulemewa na mizigo yote ndio mfanye nini? Kuitua. Inawezekana ukawa na mzigo mkubwa ukakataa kuutua, usimlaumu Mungu kwa sababu yeye yuko tayari. Sema Bwana Yesu. Kamata kichwa. Sema Bwana Yesu. Naomba leo unipe utayari wangu wa kuweza kupona. Inawezekana kabisa hili tatizo nimekaa nalo muda mrefu, limenichosha mpaka nimelizoea, lakini leo hii kuna uponyaji ambao uko tayari mimi nipokee katika jina la Yesu. Amen. Moyo wako ni lango, inaweza likapitisha uovu, lakini likapitisha uzima. Kuna mtu mmoja ananielewa? Kwa hiyo Yesu anataka uwe tayari, hakulazimishi. Ndio maana ya hili neno. Anasema ukiwa tayari nitaingia ndani yako, nitabadilisha system ya maisha yako. Naona Mungu akibadilisha. Naona Mungu akikubadilisha. Naona Mungu akikutofautisha katika jina la Yesu. Amen. Sasa uponyaji ni nini? Si ndio swali hilo? Uponyaji ni nini? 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 Sio wengi wanajua uponyaji, sio wengi wanajua uponyaji. Watu Lazima utofautishe kati ya uponyaji na muujiza. Leo napenda nikufundishe polepole ili uweze kunielewa. Watu wengi hawajui maana ya uponyaji. Wanachanganya uponyaji pamoja na muujiza, vyote wanachanganya. No, kuna tofauti. Naomba leo nikupeleke kwenye hizo tofauti. Maana ya muujiza. Acha niendelee kusema kwanza muujiza. Umeona watu wengi wanapenda muujiza. Na ngoja nikwambie, juzi kuna mtumishi alikuwa kule kwetu. Hey. Mama akaniambia, mwanangu, ukitupa mtoto hautampata leo. Akasema sijawahi kuona watu wa namna hiyo. Akasema lakini nilichoshangaa, sijaona watu wanaongozwa sana ya toba. Akasema lakini watu walikuwa wanachukua na magongo na nini na nini, lakini mimi kwa ufahamu wangu mdogo ni kwamba hawa watu wanatafuta muujiza. Huyo ni bibi mzee, mjukuu anamuita bibi nani? Mzee amepata ufahamu. Anasema ninachoona hawa watu wanatafuta nini? Muujiza. Kwa sababu kuna watu walimwambia, si na wewe uende uchukue cha kwako, na wewe uende. Kumbe hapa tunaenda tu kuchukua miujiza ya mikate. Si unakumbuka waliokimbilia kwa Yesu kutafuta nini? Mikate. Na kweli Yesu alitengeneza muujiza wa kutosha. Mikate mitano na samaki wawili. Wakala wanaume 5,000. Bado wamama, bado watoto. Ulikuwa ni muujiza wa kawaida? Hebu kautengeneze wewe. Alafu uite watu, hata watu 20, waite kwamba njoo mnywe chai kwangu, kuna mikate mitano hapa. Watakularua. Mtu mmoja anaweza akapiga kamkate kazima mwa. Uongo kweli? Tena mwingine ashibi. Mtu tu mikate tu elfu tu. Eti rafiki yangu unapiga ngapi? Kamoja tu nakapiga. Kamoja tena ushibi. Haleluya. Amen. Ule muujiza ulikuwa sio muujiza wa kawaida. Lakini Yesu alitaka kupima mioyo ya watu. Yesu alikuwa kwenye kipimo, alikuwa kwenye mtihani. Mimi nilisoma nikamuelewa Yesu vizuri sana. Unajua alipotengeneza ule muujiza wa mikate, watu walikuwa 5,000. Na wamama nadhani walikuwa kama 20,000 na watoto 40,000. Lakini angalia kesho yake, wanaume hawakuja 5,000, walikuja 10,000. Unajua kilichowaleta nini? Walijua huku kuna mikate. Njooni muone. Njooni muone. Walikuja kuokoka watu. Eti ukipiga hesabu unafikiria. Waliwahi nini? Mwambie hizo injili za sasa hivi ni mbaya sana. Mwambie jirani yako, lazima tuwe makini sana. Usiende kanisani kwa sababu ya mikate.
Amina.
Kuna mikate mingine utaila sio mikate.
Kabisa.
Unanisikia sawa sawa? Shika masikio yako. Sema wewe sikio. Anasema sikio la kufa halisikii nini? Lakini la kwako utasikia dawa.
Amen.
Angalia sana mikate. Lazima ufundishwe protokoli za kimbingu. Yesu alikuwa ni mwanaume ambaye alikuwa anafundisha sana elimu ya kiungu. Alikuwa anaitwa mwalimu, nabii, mtume. Leo hizi injili zimeenda wapi za ualimu? Lazima tujue kuna mikate, lakini baada ya mikate unaenda wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asaidie. Tukikimbilia mikate, baada ya muda unashangaa hata mbinguni uende, kwa sababu ulikimbilia mikate. Mikate pasipo neno la Mungu haikusaidii. Anasema mtajua kweli na kweli itawaweka. Sifurahie tu mikate. Wanachukua mikate, wanaponywa. Watu wametolewa hospitali government kwenye madrip. Alipopiga mgongo hivi, watu ni wanakufa, wengine wanafia uwanjani. Mikate. Yesu akiponya anakupa process za kuendelea kufanya nini? Kutunza. Utunzaji wako namba moja nimekwambia ni nini? Ni utumishi wako. Kuna mtu Hiyo inaitwa nini? Na nafundisha kati ya muujiza na uponyaji. Kuna mtu ananielewa? Muujiza ni fulani amezaliwa ni kipofu kwenye familia yao na watu wote wanamshuhudia kama ni kipofu. Ghafla huyu mtu akaenda kanisani akakutana na mtumishi wa Mungu, iye anamuombea pa anaona ghafla. Huo unaitwa nini? Muujiza. Huyu mtu alikuwa ni mlemavu tangu kwenye tumbo la mama yake, kazaliwa ni mlemavu, anakutana na mtumishi wa Mungu, huyo mtu anatupa magongo, anaanza kutafanya nini? Kutembea. Na sidhani kama akitembea atarudi tena kutambaa. Hiyo sijawahi ona. Nakumbuka yule kiwete aliyekuwa anakaa kwenye mlango wa uzuri. Kazi yake alikuwa anakaa mlangoni anaomba, anaomba, kazi yake ni kuombaomba. Akakutana na watumishi wa Mungu wa kweli, wakina Yohana.